Karibu kwenye tetesi za soka. Klabu ya Real Madrid wameufanya usajili wa mlinzi wa Liverpool na Uingereza Trent Alexander-Arnold mwenye umri wa miaka 26 kuwa kipaumbele, huku Liverpool na Manchester City pia wanavutiwa na Nicolo Barella wa Inter Milan mwenye umri wa miaka 27, lakini kiungo huyo wakati wa Italia yuko kwenye rada za Real Madrid na Atletico Madrid. Arsenal nao wanafuatilia maendeleo ya mshambuliaji Red Bull na Slovenia pia Benjamin Sesko mwenye umri wa miaka 21, huku wakianza kujipanga kwa ajili ya usajili wa dirisha lijalo. Crystal Palace haiko tayari kukaribisha ofa zozote kwa mshambuliaji wa Senegal Ismaila Sarr mwenye umri wa miaka 26 mwezi Januari, lakini Manchester United wamemwongeza mkufunzi wa Uturuki na mshambuliaji wa zamani wa Italia Vincenzo Montella mwenye umri wa miaka 50 kwenye orodha yao ya watu wanaotarajiwa kuchukua nafasi ya mkufunzi wa Uholanzi Erik ten Hag ambaye ana umri wa miaka 24 pale Old Trafford. Lakini Ten Hag atalazimika kuboresha matokeo na kiwango cha michezo ya Manchester United ikiwa anataka kusalia katika timu hiyo baada ya mapumziko yajayo ya kimataifa. Manchester United pia wanapanga wachezaji wa kiungo. Manchester United pia wanapanga wachezaji wa kiungo cha kati watakaochukua nafasi ya kiungo wa kimataifa Denmark Christian Eriksen mwenye umri wa miaka 32 pamoja na mchezaji wa kimataifa Brazil Casemiro ambaye anafanana na umri na Eriksen, au sio? Lakini United pia wako tayari kumsajili kiungo wa kati wa Uholanzi Frenkie de Jong mwenye umri wa miaka 27 ikiwa ataondoka Barcelona msimu ujao. Real Madrid wanafikiria kumnunua mchezaji wa kimataifa wa Uingereza Josh Januari 18, huku Liverpool, Newcastle na Tottenham pia wakimtaka beki huyo wa kulia wa Chelsea. Na Crystal Palace kwa mara nyingine tena wanamfuatia ama wanamtafuta David Moyes mwenye umri wa miaka 61 kuchukua nafasi ya meneja Oliver Glasner mwenye umri wa miaka 50 baada ya kuanza vibaya msimu wa ligi, huku Waingereza wakisema inakuwaje? Lakini uteuzi wa Thomas Tuchel kama meneja wa Uingereza umeongeza matumaini ya Newcastle ya kumsajili mlinzi wa Uingereza Crystal Palace Marc Guéhi mwenye umri wa miaka 24, huku Eddie Howe sasa akiwa na uwezekano mkubwa wa kusalia St James Park. Nao Liverpool wako kwenye mazungumzo na Sevilla kuhusu kumnunua mlinzi wa Ufaransa Louis Baid mwenye umri wa miaka 24. Kiungo wakati wa Newcastle United Isaac Hayden mwenye umri wa miaka 29 naye tunaambiwa amekubali kukiwakilisha Jamaica katika ngazi ya kimataifa baada ya hapo awali kuichezea Uingereza katika kila kundi la umri kutoka chini ya miaka 16 hadi chini ya miaka 21. Hadi kufikia hapo natamatisha habari za michezo na burudani. Asante.